Na hatuwezi jambo lolote bila wewe. Neno lako ni kiongozi kwetu. Baba, tunakuomba sasa, kama vile unavyotupa vya kimwili tukala tukashiba, zilishe na roho zetu zikawe na nguvu ya kumiliki na kutawala na kutiisha, maana si mwili umilikio na kutawala na kutiisha, bali ni roho zetu. Imeandikwa, wewe mwenyewe ni roho, na sisi tunaokuabudu wewe imetupasa kukuabudu katika roho na kweli. Tunakuomba e Mungu, achilie ile mamlaka ya neno lako ndani yetu ikatende kazi na kubadilisha maisha yetu. Fungua masikio yetu tuweze kusikia, tupe akili ya rohoni tuweze kuelewa. Katika jina la Yesu nimeomba, na mimi mtumishi wako najitisha chini ya utawala wa Roho wako Mtakatifu, nifumbue kinywa changu kama utakavyo wewe na wala si kama nitakavyo. Uyatoe yale maneno uliyoweka ndani yangu na wala si yangu, katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Hebu sema nakaribia ibadani. Nakaribia ibadani. Sema tena nakaribia ibadani. Nakaribia ibadani. Okay. Yaani kwa namna nyingine nimekukaribisha. Sema amina. Amen. Basi leo tuna ujumbe ambao ni wa muhimu sana kwangu mimi na wewe. Ujumbe huu unasema pigana vita kutetea hatima yako. Pigana vita kutetea hatima yako. Pigana vita kutetea hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu iambie nafsi yako, pigana vita. Rudia tena, pigana vita kuitetea hatima yako. Rudia tena, pigana vita kuitetea hatima yako. Okay. Duniani tunapoishi, tunaishi katika ulimwengu unaosimamiwa na kuongozwa na kutawaliwa na Roho. Kwa kuwa tunaishi katika ulimwengu ambao unasimamiwa na kuongozwa na kutawalwa na Roho, si mwili utatawala, bali ni roho yenye uwezo ndio itakayotawala. Mungu ni roho, na kwa sababu Mungu ni roho, wanaotaka kuenenda ili waushinde ulimwengu lazima waenende kiroho. Biblia inasema basi enendeni katika roho, maana hamtazishinda kamwe tamaa za mwili. Roho ndiyo itia uzima, mwili haufai kitu. Roho ndiyo inayosababisha utawale au utawaliwe. Roho ndiyo inayosababisha jambo litokee au lisitokee. Wewe ni roho unayekaa kwenye nyumba yako inayoitwa mwili. Mwili wako ni kama hilo vazi ulilovaa. Chenye maamuzi ni roho yako iliyoko ndani yako. Chenye kuleta mabadiliko, chenye kuleta tofauti katika ulimwengu huu ni roho yako. Hebu sema roho yangu ndiyo mtawala. Hebu sema roho yangu ndiye mwamuzi. Rudia tena, roho yangu ndiye mwamuzi. Okay. Kwa roho yako inatawala na roho yako inaamua. Jinsi uishivyo leo ni matokeo ya kile ulichoamua siku zilizopita. Maisha ya mtu ya leo yanatokana na choice aliyofanya siku zilizopita. Okay. Kwa hiyo maisha ya kesho yatahamuliwa na leo. Kwa tafsiri nzuri, kesho yangu inatengenezwa leo. Kesho yangu itakuwa kama nilivyochagua leo na sio vinginevyo.
Kwangu kesho kutatokana na uamuzi uliofanya leo. Kushinda kwangu kesho kutatokana na uamuzi uliofanya leo. Sema amina. Sema amina. Amen. Okay. Vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Naanza hivi. Vita ya kiroho ina malengo yafuatayo. Inasababisha mtu, yani ile vita ya kiroho inainuka ili kuua hatima. Vita ya kiroho inainuka ili kuua hatima. Vita hiyo inaweza ikasababisha mtu kukamatwa, kufungwa au kuuawa. Vita ya kiroho inayoinuka upande wa adui ina lengo la kukamata mtu, kumfunga au kumuua. Kwa sababu ili wakushinde usifikie hatima, ni lazima aidha wakukamate, wakufunge au wakuue. Lakini wewe unayesikiliza ujumbe huu hautashindwa katika maeneo hayo matatu kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Hebu sema hakuna wa kuniua mimi.
Hakuna wa kuniua.
Wala hakuna wa kunifunga mimi. Wala hakuna wa kunishinda mimi. Maana Yesu yuko upande wangu ili mimi nishinde na zaidi ya kushinda. Hebu sema na zaidi ya kushinda. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ukiona mtu anapitia mambo magumu katika hii dunia, hiyo ni spiritual battle, ni vita ya kiroho. Na hiyo vita ya kiroho ina kusudi. Hiyo vita ya kiroho haipo tu bure, ina kitu inapambana nacho kukizima, kukiua au kukiondoa kabisa kisiwepo. Huyo mtu unayemwona akiwa katika pambano la kiroho ambalo matokeo yake yatatafsirika kibinadamu kama mwizi, kama mlevi, kama mzinzi, kama mtu ambaye amechanganyikiwa, kuna kitu kinashughulikiwa kuuawa kiroho kwenye maisha yake. Maana nguvu za kiroho ndizo zinazosababisha matokeo kimwili. Ndio maana Paulo anasema, ndugu yangu kwa Gayo, fanikiwa na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Fanikiwa na kuwa na afya njema kama vile roho yako inavyofanikiwa na kuwa na afya njema. Niliwahi kufundisha ujumbe unaosema kwamba hutafanikiwa zaidi ya roho yako ilivyofanikiwa. Yaani matokeo ya kimwili yatatokana na uwezo wako kiroho. Uwezo wako kiroho ukiwa ni duni, matokeo ya kimwili pia ni duni. Ukiwa mdogo kiroho, utakuwa mdogo kimwili pia. Yaani nikisema kimwili simaanishi kwa umbo, ninamaanisha kimatokeo. Yaani watu wakuu ni wanaanziaga rohoni. Uwezo wa kumiliki utajiri duniani unaanzia katika roho ya mtu. Uwezo wa kuwa genius sio unatokana na elimu ya dunia, bali unatokana na roho, uwezo wa roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia kwamba Mungu alipomwita Musa alimwambia awachukue wana Israeli kuwapeleka katika nchi ambayo aliahidi kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba angewapa uzao wake. Lakini wakati wa safari yao walitakiwa wawe na ibada, devotion na Mungu wao. Kwa hiyo kulitakiwa kuwe na taratibu za kiibada ambazo binadamu walikuwa wazijui, lakini mfano wake ni mbinguni, maana mbinguni kuna ibada. Kwa hiyo ilibidi ile hema ya mbinguni itengenezwe hema mfano wa ile ya mbinguni hapa duniani, na iwepo madhabahu kwenye hiyo hema, na iwepo sanduku la agano kwenye hiyo hema, na ziwepo amri za Mungu kwenye hiyo hema, ambapo hakuna mtu aliyewahi kwenda mbinguni akapiga picha au kuchora michoro ili ailete. Biblia yangu.
Inaniambia Mungu alimwambia Musa afanye kazi na mtu mmoja aliyemchagua, akamwambia amemwekea roho ya akili na maarifa ndani yake. Sema amina kubwa. Kwa hiyo kilichomsababisha mtu huyo kuweza kutengeneza vitu sawasawa na jinsi Musa alivyomwelezea ni ile roho ya akili iliyokuwa ndani yake ndiyo iliyosababisha mapinduzi. Sema amina kubwa. Na mimi nakuombea wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe unayenisikiliza uwe na roho ya akili kama Mungu alivyokusudia kwa jina la Yesu. Ufanye mambo ambayo binadamu wengine hawajafanya. Yaani uwe na uwezo wa kufanya mambo ambayo binadamu wengine hawawezi kwa akili za kibinadamu. Niliwahi kukuambia kwamba elimu ya dunia haikupi kitu kipya, inaendeleza kile ulichonacho. Yaani inakiboresha, inakishape kile ulichopewa na Mungu. Haileti kitu kipya, inakuza kile ulicho nacho. Tumpigie Mungu wetu makofi. Okay. Kwa hiyo vita ya kiroho lengo lake ni kupambana na destination, hatima yako. Shetani hana shida na mwanzo wa mtu, ana shida na mwisho wa mtu. Na ndio maana Biblia inasema anasema heri kupokea, heri kutoa kuliko kupokea. Lakini Mungu hatizami mwanzo, anatazama mwisho. Ndio maana anasema kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Mungu haangalii mwanzo wa wokovu wako, anaangalia jinsi utakapovumilia kwenye majaribu na mapito na magumu utakayokutana nayo kwenye safari ya wokovu mpaka pale mwisho. Haleluya. Kwa sentensi nyingine, wokovu wetu hatuupati mwanzo. Tunaanza tu safari ya wokovu hapa mwanzo, lakini wokovu wetu utakamilika pale mwisho wa safari yetu ya kiroho. Haleluya. Ndio maana anasema shika sana ulicho nacho, asije akaja mtu akaitwaa taji yako. Shetani hapigani na mtu ili amshinde tu sasa. Anapigana naye amshinde sasa na baadaye yake isiwepo, kesho yake isiwepo, kesho yake isifanikiwe. Kwa sentensi nyingine, shetani hana shida sana na jinsi ulivyo, ana shida sana na kile utakachokuwa au kile utakachotokea kesho, ambacho Mungu ametaka uwe kesho, kile ambacho Mungu anataka utokee kesho. Wako watu hapa wananisikiliza, lakini ni mainjinia, lakini muda wao bado. Kuna watu hapa wananisikiliza, ni wafanyabiashara wakubwa, lakini muda wao bado. Wako watu wako hapa wanaenda kufanya kazi ikulu ya rais, but today wako hapa, saa haijafika. Wako watu hapa wanaotakiwa kuwa malecturer, wako hapa, wako wahandisi hapa, wako hapa, lakini they are waiting for their proper time, wanasubiri muda wao sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye safari hiyo ya kupambana kufikia kile ambacho Mungu anataka wawe, kutakuwa na vita njiani. Hiyo safari, kama njia yako ni elimu, kama njia yako ni biashara, kama njia yako ni tuseme ni connection ya watu fulani fulani, kama njia yako ni ndugu, kama njia yako ni uzao, basi hiyo njia yako itakuwa na maadui waliosimama kupambana na wewe kukuzuia usifikie hatima yako. Kabla hajazaliwa rais katika nchi, Mungu anatumaga kwanza mama yake na baba yake wazaliwe ili waje wakutane wamzae mtoto huyo. Sasa huyu mama na huyu baba waliotumwa kuja kumzaa mtoto wa namna hii, walioletwa duniani na Mungu kumzaa mtoto atakayekuwa rais au atakayekuwa mhubiri wa Injili au atakayekuwa governor au atakayekuwa let's say lecturer, atakayekuwa waziri mkuu, atakayekuwa makamu wa rais, atakayekuwa kiongozi fulani wa taasisi fulani, mwanzilishi wa shirika, mwanzilishi wa kampuni, huyu mama atakutana na vita kwenye uzao.
Na nielewa vizuri eh? Na nielewa vizuri sasa eh? Hiyo vita ya uzao itakuwa hivi. Aidha atashindwa kupata mtoto kwa wakati, kwa sababu shetani anajua huyu anatakiwa kuzaa watoto ambao ni watoto wenye injinia, huyu anatakiwa kuwa daktari, huyu anatakiwa kuwa mhubiri. Anaanza kuwafuatilia wale watoto, na anapopambana nao, anapambana nao kwamba wasifikie hatima zao. Huyu anatakiwa kuwa daktari, ili awe daktari anatakiwa apite njia gani? Asome. Huyu anatakiwa kuwa injinia, ili awe injinia anatakiwa afanyeje? Asome. Okay. Sasa shetani anatoka anaenda kusimama kwenye njia ya kuendea mafanikio yao. Hapo kwenye njia inayoitwa elimu anaanza kupambana nao, kuwazuia, kuwazuia. Hawaelewi vitu wanachofundishwa darasani, hawawezi kufanya vizuri, hivyo yani kuwazuia ili kwamba wasifike wanapokwenda. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakutangazia shetani na mawakala wako, hautanizuia tena, maana Yesu ameweka nguvu ndani yangu ili mimi nishinde na zaidi ya kushinda, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa akiona kwamba ile vita inakuwa kubwa sana, aidha hao wanaopigana nao wanakazana nao kwa maombi, au wana watu wamewazingira wanawaombea, anachagua kufanya kitu kingine. Anahamua sasa, huyu ili asifikie ndoto, acha nimweke gerezani. Anawekwa kwenye gereza la ulevi. Huyu aliyetakiwa kuwa mwalimu anatupwa kwenye gereza la ukichaa. Huyu aliyetakiwa kuwa daktari anarushwa kwenye gereza la kutumia madawa kulevya, bangi, madawa kulevya, cocaine, heroin, anatumia ugoro na vitu kama hivyo, ili kuua hatma njema aliyobeba ndani yake. Hicho kitu alichokibeba kinamletea vita. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni binti ameletwa duniani, anatakiwa kuolewa na mtumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi anayetumika kwa viwango vikubwa sana kulingana na majira ambayo Mungu amemleta mtumishi huyo. Sasa huyo mtumishi aliyeletwa, Mungu anamleta na mwanamke ambaye atakaa naye. Kwa hiyo huyo mwanamke ambaye anatakiwa kuolewa na mtumishi huyo, sasa anakutana na upinzani mkubwa wa kumzuia asifike kwenye hatima yake. Kwa mfano, Rahabu alikuwa ni kahaba, lakini ndipo Yesu alitakiwa kupita. Kwa sentensi nyingine, Rahabu ni bibi yake na Yesu. Yule kahaba, tutaangalia hapa kwenye maandiko sasa hivi. Kilichosababisha Rahabu kuwa kahaba sio Rahabu kuwa mzuri au sio Rahabu kuwa ni mtu wa ukoo fulani au familia fulani. Kilicholeta upinzani akaingizwa kwenye gereza la ukahaba ni kwa sababu ya destination, hatima aliyobeba, uzao mtakatifu, uzao mteule, mamlaka ya ulimwengu, mbingu na nchi inatakiwa kupita hapo. Kwa hiyo shetani akatangulia kwenda kuanza kunajisi hilo lango ili mfalme wa falme asije akapita. Lakini Mungu azuilikaje? Mungu azuiliki na chochote. Na mimi nasema kama uko hapa unayezuiliwa kwa sampuli yoyote, malaika watangulie mbele yako kama ilivyoandikwa, Bwana ametuma malaika waende mbele yako wakuongoze na kukulinda mpaka uingie pale alipokuandalia. Sema amina. Unajiuliza kwa nini Mungu anasema kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 ya kwamba ametuma malaika aende mbele yako akulinde na kukuongoza mpaka ufike pale alipokuandalia. Unajiuliza kwa nini Mungu anasema ametuma malaika, kumbe anajua kule njiani kutakuwa na upinzani. Haleluya, haleluya. Nasema pigana vita kutetea hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kufa kabla ya kutimiza kusudi la kuja duniani. Usikubali kushindwa na shetani. Biblia inasema hatukosi kuzijua hila zake, asije akapata kutushinda. Sema amina. Na kutangazia utashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama vita yako inakuwa kubwa kiasi gani, Kanaani yako inaingia tu kwa jina la Yesu aliye hai. Yule aliyepigania Israeli yuko hapa. Yule Mmoja anayeamini aseme amen. Naiona Kanaani yako kwa jina la Yesu. Naiona nchi njema iliyojaa maziwa na asali mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haijalishi maisha unaoishi sivyo. Unaweza kuwa unaishi maisha magumu sana, lakini Kanaani yako inakungoja. Kuna mahali unatakiwa kuolewa, ule vinono huko, ukute maziwa na asali hapo unapoolewa. Kuna mahali unatakiwa kufanya kazi ambapo utakutana na vinono hapo, ule maziwa na asali pale. Oh, shetani hataki hiyo. Na ukiona mtu asemi amina, ujue naye kuna kibwengo kinakupinga kiko ndani yake. Sema amina. Sema amina. Unamwangalia jirani kweli. Sema amina. Haya, usimwangalie sasa. Hata kama anasema uongo, kama anasema amina ya uongo, shauri yake. Lakini sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Sema amina.